Yeah, bana, ikiwa nafasi pekee ya mimi kukutana na wewe kupitia kwenye jumba la sinema, basi ndio nafasi pekee pia ambayo inanifanya kuendelea kukupa wewe stori za kibabe ambazo pia zinazidi kukupa wewe nafasi ya kufahamu vitu vingi sana katika huu ulimwengu wa burudani. JSP JSP that is my name, na hili hapa ni jumba la sinema. Muda na wakati ndio huu hapa basi ambao nakutana na wewe kwa ajili ya kukupa burudani na michongo mizima ambayo unapaswa kuifahamu kuhusiana na burudani. Bila kupoteza time, tuenzetu moja kwa moja kwenye burudani ambayo leo nimepaswa kukupa wewe ambayo unanisikiliza kupitia jumba la sinema. JSP JSP that is my name. E bana, bila kupoteza time tupo katika mchongo mzima wa kwake ALIKIBA ambaye this time around ameandaa EP yake ambayo inaenda kwa jina la Starter. E bana, inaelekea ni bonge moja ya EP ambayo iko njiani na ameandaa kwa ukubwa kabisa. So kama shabiki wa ALIKIBA, tunafahamu ALIKIBA kwa muda mrefu sana anakuwa yupo kimya kabisa, hanaga ile kurupu kurupu ya kutoa nyimbo haraka haraka. So yeye ana cool down na kuvuta muda kidogo. So ameamua sasa kuja na EP ya maana kabisa ambayo katika hii EP bwana ina nyimbo kadhaa, ambayo nyimbo ya kwanza kwa haraka haraka ambayo nimekalili inaitwa Nahoza, lakini ya pili inaitwa Top Notch ambayo amefanya featuring na Marioo, ya tatu Kheri amefanya mwenyewe ALIKIBA, na ya nne inaitwa Hatari featuring Jay Melody. Bana utafahamu Jay Melody bara lake katika nyimbo akishirikishwa, lakini pia Bailando nyimbo pia hiyo ya ALIKIBA ambayo amefanya na Nandy Bailando, lakini pia kuna Chibaba ALIKIBA peke yake, alafu kuna Naoza kabisa ambayo amefanya na Acoustic bana. Hiyo ndo EP ya ALIKIBA, so iko njiani to be ready kabisa, to be attention kwa ajili ya kuipokea EP kali kabisa. Tunafahamu mfalme ALIKIBA ana baya katika kutoa ngoma zake, so to be ready kwa ajili ya kuipokea EP mpya kabisa. So nikwambie tu usisahau basi kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram tunatumia JSP JSPizo, lakini bila kusahau TikTok Mr Pweza kule, pia YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kwa jina la Jumba la Sinema. Ingia huko basi tucheke, alafu mambo yaendelee kuwa more rich fresh kabisa. Naitwa JSP JSPizo, tukutane another time another day, check it out.